Madalu Nyoka, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 165 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kituo cha Afya cha Mkongo ni moja ya vituo vya afya 202 vilivyofanyiwa tathmini kwa ajili ya ukarabati mkubwa ili viendane na mahitaji ya sasa ya utoaji wa huduma za afya. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali ni kutafuta na kutenga bajeti kwa awamu ili kuwezesha uboreshaji wa miundombinu kwenye kituo cha afya Mkongo Gulioni. Asante.
Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka, swali la nyongeza. Mheshimiwa aliyesimama mbele ya Mheshimiwa mbunge anayeuliza swali, tafuta kiti ukae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Subiri Mheshimiwa. Mheshimiwa mbunge, tafuta kiti uketi. Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Nashukuru pia kwa majibu mazuri ya serikali. Nilikuwa nataka niende pia kwenye kituo kingine cha afya kilichopo Manispaa ya Songea. Je, serikali ina mpango gani wa kukarabati kituo cha afya cha Mji Mwema ikiwapo ni pamoja na wodi ya kina mama, wanaume pamoja na OPD, kwani majengo yake ni chakavu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Mariam Nyoka kwa namna ambavyo anaendelea kuwasemea wananchi wa mkoa wa Ruvuma na Watanzania kwa ujumla. Lakini tu nimhakikishie kwamba tunafahamu kwamba kituo cha afya cha Mji Mwema katika manispaa ya Songea ni moja ya vituo vikongwe na chakavu, lakini kina upungufu wa majengo ya huduma. Nimhakikishie tu kwamba tayari tumeshakiingiza kwenye orodha ya vituo 202 vya kuvikarabati kwa awamu ili viweze kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi. Asante.